Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo. Nikukaribishe tena ndani ya Chomoza TV kwa ajili ya kupata kuzungumza kuhusiana na Command Your Day. Katika sehemu yetu ya mwisho iliyopita tulizungumza kuhusiana na mambo ambayo Mungu anakusudia uwe, na tuliangalia kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza na mstari ule wa 5, na pia tutaendelea pale katika mstari ule, na pia Mhubiri sura ile ya 3 kwamba kila jambo liko katika majira yake. Asubuhi ya leo nataka nikutoka kwenye kile kitabu cha Joeli sura ile ya 2 mstari wa 20. Kuna muda tulikuwa tunazungumza muda ambao unapotea au muda ambao unapotezwa. Yako mambo ambayo pengine ni shetani, pengine ni wewe mwenyewe, pengine pasipo kujua yanapoteza muda wako ili kuweza kufikia lile kusudi ambalo Mungu alikuwa anataka ulitimiza katika majira haya. Kumbuka kwamba muda unaopotea huwa haurudi tena katika maisha yetu. Na hivyo tunao wajibu wa kutunza muda ambao Mungu amekutupa sisi kama mawakili katika dunia hii. Kila mtu anao muda wa masaa 24, lakini ule muda wa masaa 24 unatutofautisha, ambapo inakuwa ni siku moja. Nini unachokifanya ndani ya masaa 24? Wengine hawahitaji msaada, wengine hawajui kwa nini muda wao unapotea. Lakini nataka nikuonyeshe asubuhi ya leo time wasters, watu wanaopoteza vitu vinatupelekea muda kupotea, na sisi tukapata kutambua ili tuweze kuvuka kwenda mbele. Jambo la kwanza, maisha ya social media, maisha ya mtandao. Social media ni kubwa. Na sisemi kwamba usitumie social media, lakini unatumiaje social media? Una magrupu ya michezo 16 tofauti tofauti. Una magrupu ya uliosoma nao yako manne manne. Kuna grupu la rambirambi, kuna grupu kuu, kuna grupu la uwekezaji, kuna grupu sijui la nini. Yote haya magrupu unayo wewe. Hapo hapo una magrupu ya pale ofisini kwenu, ambapo una grupu la ofisi general, una grupu la department, alafu una grupu la unit mlioko. Una magrupu, ukihesabu magrupu uliokuwa nayo, acha hapo magrupu mengine ya social life. On the same una accounts ya Facebook, una account ya Twitter, una account ya TikTok, una account ya Instagram, alafu una account invisible, una account zingine zisizojulikana ya Instagram, una account ya Facebook isiyojulikana, una account nyingine ya TikTok isiyojulikana. Hapo hapo una namba nyingine ya simu isiyojulikana. Yaani una vitu vingi ambavyo ukisema sasa uanze kukipitia kimoja baada ya kingine, unashangaa katika masaa 24 uliokuwa nayo, masaa matatu ukijumlisha muda uliochukua chukua, yaani ukijumlisha dakika 15 sasa hivi, dakika 15 sasa hivi, nusu saa saa zile ulipokuwa unajibu message zote, ulipokuwa unafanya 1 2 3 4 5, ukijumlisha katika masaa 24 una masaa 4 kila siku ambayo unayatumia kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya social media. Inawezekana social media ndio ofisi yako, well and good, lakini wale ambao sio ofisini kwao, nataka nikuambie haitatokea muujiza mwingine wa kusaidia kama utakuwa time conscious person. Haitatokea muujiza mwingine wa kuonesha kwamba hapa unapoteza muda wako. Ndio maana kwenye magrupu wameweka option ya kumute. Ni kwa sababu gani? Kuna watu waligundua kuna watu itakuwa anawapotezea muda. Kwa hiyo ili mtu aendelee na majukumu yake mengine, inamlazimisha huyo mtu kumute ili aendelee kufanya mambo yake mengine. Usione mambo yako mengine. Hapo hujaenda kureply social media watu walizo comment, hujaenda kureply sijui kwenye magrupu watu walioandika, hujaenda kufanya chochote. Yaani ukifika muda you spend a lot of times kwenye issues za social media. Magrupu 25, magrupu 26. Maana yangu ni kwamba kama hayakuletei, ni bora ukatafuta njia nyingine ya wewe kuendelea kuishi na kuendelea kupata taarifa zile zile ulizokuwa unazihitaji. Ni lazima kuwa makini. Biblia inasema mpate kuzigundua hila za mwovu shetani. Ukichukua Biblia wewe, ukichukua Qur'an, ukichukua sijui Torati kwa ajili ya kusoma, dakika 20 ni nyingi sana. Au ukichukua kitabu cha maana, how to invest in your life, how to develop yourself. Ukichukua vitu vyote vya maana unataka kuvifanya, usingizi unakujia ghafla, miayo inapiga pale ndani ya dakika 15 ni nyingi. Chochote chenye positive kwako ni kigumu, lakini kuinteract, kuangalia maisha yako, kusoma na kufly, umeenda umeangalia hiki, umeangalia uko posti nini, unakuwa unaangalia hivi vyote, gundua muda unaopotea hautaweza kurejesha. Jambo la pili, kuna interruptions.
Inawezekana interruption ya kimazingira, inawezekana kuna unasoma unajisema naenda zangu library kusoma, alafu umeweka simu yako notification messages zikiingia. Wakati unasoma pale unasikia ti, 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 message imeingia. Unaacha kusoma, unaenda kuangalia notification. Ndio maana kwenye ndege, kwenye simu ameweka option ya flight mode. Kwa sababu gani? Si tu kwa ajili ya matumizi ya kwenye ndege. Inawezekana ukaondoa sauti, unaweza ukaweka saa hizo simu usipatikane ili ufanye mambo ya maana. Kwa taarifa yako, watu wote wa maana duniani kuna wakati huwa hawapatikani hewani kwenye simu zao, na hata kama wanapatikana hawapokei simu zao. Kwa sababu gani? Kuna kitu anakiachieve muda huo, therefore inamsababisha asiwe available na kila mtu, awe available kwa ajili ya mambo yake, awe available kwa ajili ya destiny yake. Unatumiaga muda gani kutumia kile unachotaka kuwa kwenye maisha? Unataka kuwa daktari bingwa, unatamani kuwa mwanasiasa mkongwe, unatamani kuwa nani? How many times unatumia muda gani? How much times unatumia ili kuwa unachotaka kuwa? Dunia ina a lot of interruptions. Ukisoma Biblia, Yesu alikuwa anatoka sehemu moja, akamwambia wanafunzi wake na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakati wanaendelea kwenda upande wa pili, hapa katikati interruption, mawimbi yalikuwa ni mengi sana. Kusudi ilikuwa ni kuondolea focus kule Yesu alikuwa anataka waende. Ni mambo mangapi yanakuinterrupt, yanaondoa focus yako katika kile unachokusudia? Unajisema kabisa leo nitasoma, nitaandika proposal, nitaandika nini, lakini unashangaa interruption ya movie inakuchukua moja kwa moja. Hii lazima uangalie nini kinapoteza muda wako katika maisha yako. Jambo la tatu ni people, watu. Wako watu ambao ni time wasters. I'm telling you my friend. Kuna watu kwenye maisha, ili uweze kwenda unakotaka kwenda, lazima usiambatane nao, wanakupotezea muda. I don't care ulikutana nao darasa la kwanza, ulikutana nao darasa la ngapi. I don't care ulikutana nao chuo, ulikutana nao kwenye maisha yako kufanya nini, lakini sio kila mtu ulikutana nao kwenye maisha yako anatakiwa uendelee kumkumbatia. Kuna watu ilikuwa ni kwa wakati na majira hayo ilitosha wewe kuachana nao. Unaweza kumhifadhi kwenye simu yake, lakini sio mtu wa kukutana naye kila siku. Unaogopa kumkatalia kwa sababu eti aliwahi kukusaidia. My friend, you are wasting your time. Can be your boyfriend, can be your girlfriend. Kuna watu sio kutupeleka kwenye hatima. Ukikaa nao wamejawa sumu, wamejazwa negatives kwenye maisha yao. Kila ukiwaambia my friend, ukiwaambia bwana mimi natamani kuwa fulani, naambia haiwezi kutokea, yani haiwezi kutokea. Wanaweza kuwa ni ndugu zako. Soma Biblia, Yusufu aliwaambia kaka zake, akamwambia mimi nimeota ndoto. My friend, ndugu zake kaka zake walikusudia kumuua na akampa jina kuwa ni muota ndoto, kwa maana the dream, ndoto Mungu aliyokupa ni kubwa kuliko ndugu zako waliokuwa nao. Hata kama ni ndugu zako, kuna wakati wanakupotezea muda. Maanangu sio wabroku, sio ufanye chochote, wakatae kwa sababu wakupeleka. Namba zao ndio kuwa nao, vikao vya familia wanakwenda, lakini time mwanangu, concentrate, focus katika kile kitu ambacho Mungu amekusudia wewe kuwa. Jambo la nne kinachokupotezea muda ni hobby. Unapenda movie, unapenda football, unapenda story, unajikuta unatumia muda mwingi kupiga story kuliko kuachieve kile ambacho unataka kukiachieve katika siku yako. Umemwomba Mungu, umecommand your day, lakini angalia ni dhambi gani inayokuzinga kwa wepesi. Inawezekana unapenda sana movie, unasema naangalia movie kidogo tu, afu unajibu email, unajikuta unaangalia season 1, unaangalia season 2, unaangalia season 3, unaangalia season 4, kisha unalala. Email ulizotakiwa uzijibu leo unajikuta unazijibu kesho, ambapo kesho ulitakiwa ufanye kazi nyingine. Na nilikwambia pale awali, muda unaopoteza sasa unapotaka kufanya kitu cha baadaye, inakulazimu kitu cha baadaye na chenyewe pia ukisogeze mbele. Angalia sana watu wa namna gani, angalia hobi gani inayokuzingira ili usifanye kile ambacho unataka kukifanya kwenye maisha yako. Jambo la tano linaitwa procrastination. Procrastination, kuahirisha mambo kabisa. Umepanga leo utafanya 1 2 3 4 5, ghafla unaahirisha. Nasikia mbona hukuja? Niligaili. Kwa nini uligaili? Ah, basi kuna mambo tu yalitokea. Rafiki yangu, watu wanaokufanyaga mambo sio watu wa kugaili mambo. Kama alikusudia leo ataenda kufanya mazoezi, inyeshe jua inyeshe mvua, lazima ataamka. Kama ulipanga leo utaenda kuomba, kama utafanya swala asubuhi, ulijiwekea alamu, kuizima alamu na kuendelea kulala, haikukomoi, ukomoi simu au komoi saa, unajikomoa mwenyewe kwa sababu ulichokusudia kukifanya leo unashindwa kukifanya kwa sababu una option ya kuahirisha ahirisha. Procrastination ndio kitu kilichosababisha mpaka leo usijenge. Procrastination ndio kitu kilichosababisha mpaka leo usiendelee kujisomea. Kwa sababu gani? Kila mwaka Unaahirisha. Unaoa lini? Nitaoa mwakani. Ikifika mwakani utakuuliza utaoa lini? Unasema mwakani. Kwa sababu gani? Una spirit, una nguvu kubwa ya kusababisha unakagairi mambo katika maisha yako. Kuna kitu kinaitwa ambiguphobia. Ambiguphobia is the fear of state of not being understood. Kuna woga wa kutokueleweka kwenye maisha. State of fear not being understood. Uko katika nyakati unaona kana kwamba watu watakuelewa. Kwa hiyo ili ueleweke unaacha kufanya. Unasema nikifanya hivyo watanielewa kweli? Sasa unadhani watakuelewa kila unapokuwa ufanye. Rafiki yangu, unajichelewesha mwenyewe. Sio kila kitu kila mtu akuelewe. Kuna nyakati ili ufanye mambo ya kustaajabisha, watakao mambo vitu ambavyo sio vinavyoeleweka. Watu wengi waliodiriki, mtu aliyebuni ndege alibuni kitu ambacho kisingeeleweka. Watu waliobuni treni walibuni kitu kisichoeleweka. Mtu aliyebuni football alitengeneza kitu kisichoeleweka. Wanaume 22 wanakimbiza mpira mmoja, huku kuna goli, huku kuna goli. Lakini nataka nikuambie, unapofanya mambo mengine ambayo unaogopa kuyafanya kwa sababu watu hawatakuelewa, rafiki yangu, ni wewe mwenyewe unajichelewesha. Siku ukianza kufanya jambo ambalo unataka maana Mungu akuelewe kulifanya na wewe ukalielewa, nataka kukuambia utafanya kitu ambacho unaita achievement kwenye maisha yako. Lack of discipline, kutokuwa na nidhamu. Kutokuwa na nidhamu kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana wafeli. Unakopa hela haurudishi, unapoteza uaminifu, unapoteza mambo mengi sana kwa sababu tu hauna discipline ya maisha. Una discipline nzuri ya kulala, yaani muda wa kulala wewe na kula una discipline nao. Mambo mengine ya maana hauna discipline nayo. Kuna vitu ambavyo lazima uachane navyo ili uweze kusonga mbele. Kitu kingine ni lack of faith, imani. Yesu anauliza, iko wapi imani yenu? Kuna wakati mwingine anauliza tena, hata mkuwa na chembe, hata imani chembe ya haradali, kwa maana imani ndogo ya kwanza nayo. Kuna wakati mwingine Yesu akasema sijawahi kuona imani kubwa namna hii katika Israeli. Imani zinapishana, lakini ni imani kwa maana ni ya uthubutu wa kuweza kufanya pasipokuwa na clear picture, without a clear vision kile unachotaka kukifanya, lakini unaamini kitu Mungu alichosema, unaenda nacho. Mwisho kabisa nataka kusema kitu kinachoitwa competition. Watu wamejiingiza kwenye mashindano. Umeingia kutoka mwenzako kununua shati, unaenda kununua shati. Umeona akinunua simu, unaenda kununua simu kali kuliko ya kwake. Ndugu yangu, unajichelewesha. Unavyotuona sisi hapa, tuliishi maisha kama ya kwako na tuligundua kuna muda tunutu madumadu walikula muda wetu. Natamani na kuombea kwa Mungu usirudi katika njia ambayo sisi tuliikosea. Experience is a good teacher. Na watu wenye experience wakikuambia shika lile, kwa sababu gani? Unaposema tu Biblia imesema mshike sana elimu, haimaanishi maana yake tu shule. Maarifa, knowledge ni kitu muhimu sana katika maisha ya kwetu. Inawezekana unamuomba Mungu kila siku ufanikiwe, unawezekana kama unamuomba Mungu akuwezeshe kila siku, lakini nimekutajia baadhi ya vitu ambavyo vinasababisha mambo yako yasitimie, ndoto zako zisitimie. Viko vitu vya kukusaidia ili uweze kupiga hatua. Viko vitu vichache nataka nikuambia asubuhi leo viweze kusababisha kila siku ukapiga hatua kuelekea kwenye maono ambayo Mungu amekusudia. Vipo vitu vya kufanya kila siku kusababisha upige hatua kwenda kule unakotaka kwenda. Cha kwanza, lazima uwe na mpango wa maisha yako. Ni lazima, you must have a plan of your life. Yesu anaambia mimi ninakwenda kisha nitakuja kuwachukua. Anajua time will come, I'm going then I'll come back. Alipokuja alikuja kujua kwa sababu mimi nimekuja kuokoa ulimwengu. Lazima uwe na plan ya maisha yako. Nitakufa msalabani hata kama ili jambo mimi sipendezi nalo, lakini iwe isiwe, inyeshe mvua inyeshe jua, nina plani na maisha ya kwangu. Ukienda kwenye interviews nyingi sana wanauliza unatamani kuwa nani miaka 5 ijayo? Haya maswali yanaonekana kama ni maswali ya kawaida sana, lakini nataka nikwambie kama hauna mpango wa maisha yako, watu watakupangia mpango katika maisha ya kwao ili uweze kuwatumikia. Ni lazima uwe na nidhamu na maisha ya kwako. Unapokuwa umekusudia kulifanya jambo, lazima uwe na nidhamu ya kutimiza jambo lile. Haitatokea muujiza Mungu atakushikisha mikono, haitatokea muujiza Mungu aje kukuchapa bakora, lakini asiyefunzwa na mamaye, kuna mwalimu ambaye hahitaji ada ya kufundishwa, anaitwa ulimwengu, atakufundisha tu. Ni lazima uwe na nidhamu katika maisha ya kwako unayofanya. Jambo la tatu, tafuta, find a brother, find a mother, find a father, find a sister kwenye maisha yako. Huwezi kuishi mwenyewe. Hata gari lina dereva, hata treni lina kichwa, hata meli inayo nahodha. Nani anayeyaongoza maisha yako hapa duniani? Unaambia, mimi siwezi kuongozwa na mtu, haya ni maisha yangu. Hakuna mtu mwenye maisha yake. I'm telling you, hakuna mtu mwenye maisha yake duniani. Siwezi kukuambia leo sababu, lakini maisha yako sio ya kwako. Yuko mtu mwenye maisha yake. Na sisi tunaweza kusema tu, sisi tulikupenda, lakini Mungu alikupenda zaidi. Mwenye maisha yake anatamani unapokuwa unakaa duniani, Lazima uwe na mtu anayekuongoza. Ndio maana Mungu akaweka watu duniani wa kutusaidia. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako ili kuwe na heri katika maisha yako. Heri zingine anazo baba na mama. Usiwasumbue watumishi wa Mungu kuwekea, kupa maji, chumvi, mafuta. You are wasting your time, my friend. Waheshimu baba yako na mama yako, wako watu wa kukusaidia katika maisha yangu. Mwisho kabisa, ukishapanga mipango, anza sasa. Start now. To be is to do. God bless you.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.